Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Dominika ya 18 mwaka B mwaka wa Kanisa. Liturujia ya neno la Mungu katika Dominika ya leo inatufundisha kwamba Yesu ni mkate wa uzima. Mwenyezi Mungu aliupenda hivi ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila muaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu amejitoa kwetu kama chakula cha uzima wa roho zetu. Ndiyo Ekaristi Takatifu, chakula chetu sisi wasafiri, ambao kama wana wa Israeli walivyopewa mana kutoka mbinguni kule jangwani wakiwa katika safari yao kuelekea nchi ya ahadi, ndivyo nasi tunavyohitaji kutiwa nguvu kwa Ekaristi Takatifu katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Tunaalikwa katika Dominika ya leo kumshukuru Mungu kwa wema na ukarimu wake kwetu, anayeona na kuguswa daima na mahitaji yetu ya kiroho na kimwili na kutusaidia. Tunaalikwa kujibu wema na ukarimu huu wa Mungu kwanza kabisa kwa kuwa na imani thabiti kwake. Pili, tunaalikwa kuipokea kwa imani zawadi kubwa ya Kristo, yaani Ekaristi Takatifu, kila mara tunapompokea na kuruhusu afanye mabadiliko ndani kabisa ya mioyo yetu. Tatu, tunaalikwa tuwe tayari kushirikisha huo uzima, wema na ukarimu wa Mungu kwa kujitoa sisi wenyewe sadaka kwa ajili ya uhai na uzima wa wengine. Masomo yetu katika Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 16 aya ya 2 hadi ya 4 na aya ya 12 hadi 15.
Mkutano mzima wa wana wa Israeli uliwanung'unikia Musa na Aroni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba. Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hili, ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Nimeyasikia manung'uniko ya wana wa Israeli. Haya, sema nao ukinena, wakati wa jioni mtakula nyama, na wakati wa asubuhi mtashiba mkate, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ikawa wakati wa jioni, kware wakakaribia, wakajifunikiza kituo, na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka ule umande ulikuwa juu ya nchi. Kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichoviringana, kidogo kama sakitu juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndiyo mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya 17 na aya ya 20 hadi 24.
Nasema neno hili Tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo, katika ubatili wa nia zao. Basi ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza wa utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika hali na utakatifu wa kweli. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya 24 hadi 35. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako, e Bwana. Mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaum wakimtafuta Yesu. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, Amin, amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akawajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukaamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amin, amin nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Kutoka, tumesikia jinsi Mwenyezi Mungu alivyotuliza njaa ya wana wa Israeli walipomnung'unikia Musa na Aroni katika safari yao kule jangwani. Walimnung'unikia Musa na Aroni kwamba ni bora wangewaacha kule Misri ambako kulikuwa na chakula cha kutosha, sufuria za nyama, kuliko kuwaleta jangwani bara kusikokuwa na kitu ili wafe kwa njaa. Wanamnung'unikia Musa na Aroni kwa sababu ya njaa. Wanamnung'unikia Musa na Aroni kwa sababu ya changamoto waliokutana nayo huko jangwani. Lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo anawajibu malalamiko yao kwa kuwapa chakula kutoka mbinguni ili wasife kwa njaa. Anawakumbusha kuwa walipaswa kuwa na imani na matumaini kwa Mungu. Maana hii kutoka mbinguni, ndugu zangu, kwetu sisi ndiyo Ekaristi Takatifu, chakula cha kiroho kitupacho sisi uzima wa milele katika safari yetu hapa duniani kuelekea nchi yetu ya ahadi, yaani mbinguni. Ndugu zangu, katika somo hili la kwanza tuna mambo matatu ya kujifunza. Jambo la kwanza, tunaalikwa kuwa na imani na matumaini kwa Mungu anayejua mahitaji yetu. Katika somo la kwanza, wana wa Israeli licha ya kwamba Mungu alikwisha watendea mambo mengi makubwa kama mfadhili wao mkuu katika historia yao na baba zao, bado kwa nyakati fulani walikosa imani na matumaini kwa Mungu wao. Hapa wanakata tamaa, wanaamini Mungu aliyewatendea hayo yote hatawatoa katika changamoto hii ndogo namna hii ya njaa. Wanamlalamikia Mungu, wanamlalamikia Musa na Aroni. Ndugu zangu, nasi pia kwa nyakati mbalimbali tunapopitia katika changamoto ngumu, huenda tumekosa imani thabiti kwa Mungu wetu. Huenda changamoto imetuchota na kutuacha wakavu kabisa na kutusahaulisha mambo makubwa ambayo Mungu amekwisha tutendea. Leo tunaalikwa kuwa na imani na matumaini kwa Mungu, kwamba Mungu huyu aliyenibariki kwa wakati fulani katika hili na lile, atanitoa pia katika changamoto na magumu haya ninayopitia sasa. Nyakati fulani pia Mungu anaruhusu mambo mbalimbali yatokee katika maisha yetu ili kutuimarisha zaidi katika imani, matumaini na mapendo kwake. Kumbe uimara wetu katika imani unategemea tumaini tulilonalo kwa Mungu wetu, kwamba Mungu atatenda kwa wakati wake na kwamba Mungu daima anatuwazia yaliyo mema wala si mabaya. Tuwe imara katika imani, matumaini na mapendo kwa Mungu wetu. Fundisho la pili, changamoto tunazopitia zisitufanye tukaona maisha ya kale au maisha ya dhambi ni bora kuliko sasa. Wana wa Israeli walipokuwa utumwani Misri walitamani kuwa huru. Mungu akawapa uhuru, akawatoa utumwani kwa mkono wake wenye nguvu. Lakini walipopata changamoto katika safari yao ya kuelekea nchi ya ahadi, wanakumbuka tena Misri. Wanaona maisha ya utumwani yalikuwa ni bora kuliko maisha ya sasa ya uhuru. Wanatamani tena kurudia yale walioyaacha kule utumwani, ili hali Mungu kwa mapendo makubwa ameshawakomboa. Ndugu wapendwa, sisi pia kwa sababu ya dhambi tulikuwa utumwani. Lakini kwa mapendo makubwa Mungu wetu ametutoa katika utumwa wa dhambi na mauti kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa njia ya ubatizo tunaalikwa kuanza maisha mapya. Tunaalikwa kuvaa utu mpya na kuanza safari kuelekea nchi ya ahadi, yaani mbinguni. Mara kadhaa kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu tunajisahau na kutamani kurudi tena kwenye maisha ya dhambi kana kwamba hatujabatizwa bado. Ndugu zangu, licha ya magumu, changamoto na madhila mbalimbali tunayopitia katika safari yetu ya maisha, kamwe tusirudie maisha ya zamani, maisha ya dhambi na udhaifu. Mtume Paulo anatukumbusha kuwa hakuna kinachoweza kututenga sisi na upendo wa Kristo. Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au ni uchi au hatari au upanga? Tuungane na Mtakatifu Paulo kusema, hakika hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Fundisho la tatu, tunaalikwa turidhike na kumshukuru Mungu kwa yote anayotutendea sisi. Licha ya kwamba Mungu alikwisha watendea mambo mengi na makubwa wana wa Israeli, bado walikosa shukrani kwa wema na ukarimu huo wa Mungu. Bado wanamnung'unikia Mungu, wanamnung'unikia Musa na Aroni watumishi wake. Ndugu zangu, kuna nyakati tunakuwa watu wa kulalamika sana, hasa changamoto zinapokuja. Pengine Mungu anapotutendea mema hatushukuru kwa kiasi kile tunacholaumu pale magumu na changamoto zinapotokea. Mungu anapotubariki hata kwa kidogo, tunapaswa kushukuru. Lakini pia hata asipotubariki kwa wakati tunaotaka na kutegemea sisi, hatupaswi kulaumu na kunung'unika, bali tunapaswa kumshukuru, kwani Mungu ni mwaminifu na kila alilopanga kwa ajili yangu mimi na wewe atalitimiza kwa wakati wake. Akiahidi, Mungu wetu anatenda.
Somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya 24 hadi 35. Somo la Injili takatifu, Yesu anatoa mafundisho kuhusu Ekaristi Takatifu. Mara baada ya kuwalisha watu 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili, watu wanamtafuta tena Yesu. Lakini Yesu anatambua kuwa walimtafuta si kwa sababu ya ishara walioiona, bali kwa sababu walikula wakashiba. Hivyo Yesu anawakemea kwamba wasikifanyie kazi chakula kiharibikacho, bali chakula kidumucho kwa uzima wa milele. Chakula hiki ndiye Yesu Kristo mwenyewe, ambaye alijitoa sadaka ili sisi tupate uzima wa milele. Amebaki nasi katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu na anatualika kumtafuta na kumpokea kwa imani ili tuupate uzima wa milele. Ndugu zangu, katika somo hili la Injili Dominika ya leo tuna mafundisho mawili ya kujifunza. Fundisho la kwanza, Yesu ni mkate wa uzima. Katika somo la Injili, Yesu anawafungua macho makutano waliokuwa wanamtafuta kwamba yeye ni mkate wa uzima. Anatoa mafundisho juu ya Ekaristi Takatifu. Kristo ni mkate wa uzima kwa sababu neno lake ni neno la uzima. Yesu hashiriki kutulisha tu chakula cha mwili, bali anatupatia pia chakula cha kiroho kwa ajili ya uzima wa roho zetu. Neno lake la faraja linatuliza kiu na njaa ya mioyo yetu. Pia anatulisha kwa mwili na damu yake takatifu, yaani Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu, Yesu anatualika sisi sote kulipokea neno lake kwa imani, kumwamini yeye aliyetumwa na Baba. Imani thabiti kwa Kristo itatusaidia kulipokea na kuliamini neno lake la uzima. Tutatumaini katika ahadi zilizo katika neno lake na kutumaini maongozi ya neno hilo, kwa maana neno lake ni taa ya miguu yetu na mwanga wa kutuongoza. Tunaalikwa pia kujenga urafiki na Kristo kwa kumpokea kila mara na katika mastahili katika Ekaristi Takatifu. Yesu yupo nasi katika maumbo ya mkate na divai, na kila tunapompokea anatupatia uzima rohoni mwetu. Tunaalikwa pia tujenge urafiki na Yesu kwa njia ya sala na ibada, kukaa na kuzungumza na Yesu Ekaristi Takatifu. Tumshirikishe changamoto zetu mbalimbali, tumshirikishe maumivu yetu, tumshirikishe furaha na huzuni zetu, kufaulu na kushindwa kwetu, na tumwombe aendelee kutupa nguvu ya kusonga mbele. Fundisho la pili. Je, ninamtafuta Yesu kwa sababu gani? Katika somo la Injili tumeona watu wanamtafuta Yesu kwa sababu walikula wakashiba, na hivyo wanamtafuta tena ili wale na waendelee kushiba. Hawakumtafuta kwa sababu ya ishara aliyotenda Yesu, na hivyo Yesu anawakemea na kuwakumbusha kuwa walipaswa kukitafuta chakula kidumucho hata uzima wa milele. Ndugu wapendwa, ni nini kinanifanya mimi na wewe tumtafute Yesu? Je, ninamtafuta Yesu kwa sababu ya imani nilionayo kwake kwa nyakati zote, au kumtafuta kwangu Yesu kunategemeana na matukio fulani fulani tu ninayokutana nayo katika maisha? Huenda mateso na changamoto ndizo zinanifanya nimtafute Yesu, lakini pindi changamoto, mateso na mahangaiko vinapoisha, sioni tena sababu ya kumtafuta Yesu. Huenda namtafuta Yesu ili nipate miujiza, nipate majibu ya haraka ya maswali yangu, nipate mali, nipate utajiri, nipate mafanikio. Lakini nionapo haya hayaji kwa wakati, ninakata tamaa na kutafuta njia nyingine mbadala. Ndugu zangu, leo tunaalikwa kumtafuta Yesu nyakati zote. Nyakati za shida tumtafute Yesu.
Nyakati za raha hali kadhalika. Nyakati za amani tumtafute Yesu. Nyakati za mtikisiko rohoni tumtafute Yesu. Imani yetu isijengeke katika vitu hivi viharibikavyo, bali tuwekeze katika uzima wa roho zetu. Tumruhusu Kristu awe chaguo letu la kwanza la maisha yetu katika ulimwengu huu ambapo tunatafuta mahitaji mengine mengi sana kwa ajili yetu. Tumtafute Kristu, tuishi na Kristu, tufe na Kristu na tutaishi naye milele. Ndugu zangu, fundisho la mwisho tunalipata kutoka katika somo la pili ambao ni waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya 17 na aya 20 hadi 24. Katika somo hili la pili, Mtume Paulo anawaasa Wakristo wa Efeso kutuliza njaa yao ya kiroho kwa kuvaa utu mpya, yaani kuwa tayari kuacha maisha ya kale, maisha ya dhambi na kukumbatia maisha mapya ndani ya Kristo. Mtume Paulo anatusihi nasi sote kwamba tunapompokea Kristo kwa imani kama chakula chetu cha kiroho, chanzo, uhai na uzima wa roho zetu, tunapata mabadiliko ya ndani kabisa, yaani metanoia ya maisha yetu. Tunaposhibishwa kwa neno la Yesu, neno lake la uzima, tunaweza pia kuwa mashuhuda wa Kristo kwa kuishi maisha mapya kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, katika Dominika ya leo, tumshukuru Mungu kwa wema na ukarimu wake kwetu, anayeona na kuguswa daima na mahitaji yetu ya kiroho na kimwili na kutusaidia. Tunaalikwa kujibu wema na ukarimu huu wa Mungu, kwanza kabisa kwa kuwa na imani thabiti kwake. Pili, tunaalikwa kuipokea kwa imani zawadi kubwa ya Kristo, Ekaristi Takatifu, zawadi ya mwili wake na damu yake, kila mara tunapompokea, lakini pia kuruhusu afanye mabadiliko ya ndani kabisa ya mioyo yetu. Na mwisho, tunaalikwa tuwe tayari kushirikisha huo uzima, wema na ukarimu wa Mungu kwa kujitoa sisi wenyewe sadaka kwa ajili ya uhai na uzima wa wengine. Ninawatakia nyote Dominika njema ya 18 ya mwaka B wa Kanisa. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Padre Bonaventure Maro, misionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la